Kwanza, limeahidi kujenga kituo cha umahiri cha maendeleo ya kahawa Dodoma. Tunajenga pale the Coffee Center of Excellence. Kituo hiki kitatumika kutoa elimu na kujenga uwezo wa wataalamu, kuhamasisha uongezaji wa thamani na kutoa taarifa mbalimbali katika mnyororo wa thamani wa zao la kahawa. Jambo la pili, IACO imeahidi kujenga kituo cha utafiti wa kahawa barani Afrika nchini Tanzania, yani the African Coffee Research Center kitajengwa hapa Tanzania. Kituo hiki kitafanya utafiti wa kahawa kwa bara la Afrika, na hii kwetu sisi ni fursa muhimu ya kuongeza ujuzi kwa wataalamu, kuongeza ajira katika shughuli za utafiti wa zao zitakazotolewa. Lakini kupitia mazungumzo ya awali na hili shirika, kituo cha utafiti kinatarajiwa kujengwa Lyamungo katika wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, ilipo taasisi ya utafiti wa kahawa Tanzania, yani TACRI. Tumekuwa na taasisi yetu hii inafanya utafiti miaka mingi, na sasa wanakuja sasa kuongeza nguvu tuweke kituo cha Afrika. Lakini pia kwenye mkutano huu tulikuwa na azimio la Dar es Salaam. Wanachama wa ICAO wameridhia na kupitisha azimio la Dar es Salaam ambalo limesainiwa na Waziri wa Kilimo wa Tanzania, nchi mwenyeji, ndugu yangu Mheshimiwa Hussein Bashe, na mwenyekiti wa ICAO, Waziri wa Kilimo wa Burundi. Azimio linalenga nchi wanachama kutekeleza mambo yafuatayo. Kwanza, kuwezesha utafiti katika kuongeza thamani ya kahawa kwa kuongeza ubunifu wa bidhaa mpya, kuzalisha maarifa, mbinu na teknolojia bora, tafiti zinazowezesha kutatua changamoto zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi na kuzalisha bidhaa bora kulingana na mahitaji ya soko. Lakini la pili, kuwezesha uwekezaji katika kuongeza thamani ya kahawa na bidhaa zinazotokana na kahawa na kukuza matumizi ya kahawa barani Afrika. La tatu, azimio la kufikia mwaka 2035 angalau asilimia 50 ya kahawa inayozalishwa katika bara la Afrika kuuzwa nje iwe imesindikwa ama imeongezwa thamani ndani ya bara la Afrika. Na kwa sababu Mheshimiwa Rais yeye ndio aliyesema sisi Tanzania ndio tutaanza. Kwa tutakapofika mwaka 2035, wakati uzalishaji wetu umefika tani 300,000 kwa mwaka, maana yake tani 150,000 ni lazima tuzisindike hapa hapa Tanzania. Tukizisindika hapa Tanzania, tutakuwa kwanza tumeongeza ajira kwa vijana wetu badala ya kuzisafirisha ajira kwenda nje ya nchi. Tutakuwa tumeongeza uzalishaji, mapato, kwa sababu ukiuza kahawa ghafi na ukiuza kahawa iliyosindikwa thamani ni tofauti na bei na fedha unapata tofauti. Kwa hiyo tutakuwa tumeongeza mapato yanayotokana na kahawa. Lakini sisi hapa Tanzania tunao mkakati wa kuongeza thamani ya kahawa. Mkakati mkubwa tumeutengeneza, kwa sababu huwezi ukasema tu tutafika tani 300,000 alafu huna mkakati mahususi utakao kuwezesha kuongeza uzalishaji. Kwanza, kwenye mkakati wetu tunataka kujenga viwanda vya kuongeza thamani ya kahawa, na katika jitihada za kuongeza thamani na kupunguza utegemezi wa soko la nje na pia sera nzuri za uwekezaji, wadau wa kahawa wamewekeza katika viwanda vya kuongeza thamani ya kahawa, ambapo hivi sasa tunavyo tayari jumla ya viwanda 28 vya kukoboa kahawa vinavyomilikiwa na sekta binafsi, vinamilikiwa na vyama vikuu vya ushirika na vile vinavyomilikiwa kwa ubia kati ya serikali na vyama vya ushirika, ambavyo vipo katika maeneo yote ya uzalishaji wa kahawa nchini, na uwekezaji huu unakidhi mahitaji ya tasnia ya kahawa katika kuongeza thamani kwa sasa, kwa sababu uwekezaji mkubwa huu uliofanyika kwa kahawa yetu hii unatosha, lakini tunapokwenda kuongeza tunahitaji pia kuongeza viwanda hivi. Lakini katika mkakati wetu huu pia tuna mkakati wa ujenzi wa viwanda vya kuongeza thamani ya kahawa. Sasa tunavyo viwanda viwili vikubwa vya kuongeza thamani ya kahawa ambavyo vinatengeneza, kwa lugha ya Kiswahili tunasema kahawa mumunyifu. Sasa kama hakuna mabingwa wa Kiswahili hapa itabidi mjiongeze. Kahawa mumunyifu kwa Kiingereza inaitwa instant coffee, ambavyo ni vya kipekee katika ukanda huu wa Afrika, na ni vizuri kuwatia moyo na kuwapongeza wote waliojitokeza kuviwekeza. Tuna kiwanda cha Imimza kilichopo kule mkoani Kagera kinachomilikiwa na Amir Hamza, lakini pia tuna kiwanda cha Tanica kinachozalisha brand maarufu ya kahawa ya unga inayotumiwa hapa nchini inaitwa Tanica Kef na Afrikef. Kwa hiyo ni kiwanda kikubwa kinafanya kazi nzuri, niwapongeze sana. Viko viwanda vingine vidogo vidogo, lakini angalau hivi ni vikubwa, kwa sababu hata mimi nilikuwa Songea kule nikiwa mwandishi wa habari kama nyinyi, kuna viwanda kule Mbinga na vinatengeneza instant coffee.
Ni kitu kizuri kwa tunahamasisha watu wengine wajitokeze. Kahawa ipo katika mtindo mbalimbali, labda niseme hivyo. Iko hiyo mumunyifu, lakini ziko za aina nyingine nyingi. Na pale Kawe ndio tutajenga arena. Eneo lilishaandaliwa, lipo tayari, linatusubiri sisi. Tulikuwa tunaangalia tunajenga kwa kutumia fedha kutoka wapi kwa muda mrefu. Kila tukitega mtego huu unakwenda hivi, kila tukitega huku unakwenda hivi, lakini hatimaye Mheshimiwa Rais amepata fedha. Alifanya ziara Korea, tumepata mkopo sisi kama nchi, mkopo wa masharti nafuu, mkopo nafuu karibu na bure wa dola bilioni 2.5. Katika zile Mheshimiwa Rais hakutaka mjadala na mtu yeyote, ameamua kukata shilingi bilioni 450 kwa ajili ya kuzileta Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tujenge kwanza arena, lakini pili kijiji cha filamu tutakijenga kule Kwara. Hivi ninavyozungumza michakato mbalimbali inaendelea. Fedha hizi zitakapotoka serikali ya Korea zikaja kwetu, tutaanza kazi ya ujenzi wa arena pale Kawe. Na mwelewa Diamond, na mimi ameniambia mara nyingi, mimi ni rafiki yangu. Ananiambia wa Msigwa, wewe ni rafiki yangu, lakini bwana nyinyi mnajenga maviwanja lakini sisi mmetusahau. Arena inakuja. Hatimaye tumepata fedha za kujenga arena. Tutajenga arena, na hata sisi serikalini hatufurahishwi kwa sababu tuna ugomvi mkubwa sana na CAF. CAF hawapendezwi tunavyotumia uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya shughuli za nje ya michezo, nje ya football. Inawaudhi kwa sababu wanaona viwango vya ubora wa uwanja vinaharibiwa. Lakini kwa sababu hatuna mahali pengine pa kwenda kufanyia shughuli hizi. Juzi tulikuwa tuna mashindano ya Korani pale, mashindano makubwa kabisa. Hayo ndio ya kupeleka kwenye arena. Tumekuwa jana na mkutano mkubwa sana wa maombi ya Wakristo kule Kawe. Mmeona wote, watu walikuwa wako nje, hatuna eneo la kuwaweka. Lakini yako maombi mengi, nataka niwaambie ni maombi ni mengi. Wenzetu wa Upendo Media nao kila siku wanataka uwanja, wanataka maeneo wakafanye mikutano yao, hatuna pa kuwapeleka. Hatimaye Mheshimiwa Rais amepata fedha, tutajenga arena inshallah muda wote. Fedha zile zikiwa tayari kwetu sisi itakuwa kipaumbele, tutajenga haraka iwezekanavyo ili uwanja huo uanze kuwanufaisha watu. Utakuwa ni uwanja wenye kuchukua michezo na burudani. Maanake inawezekana watu wengi hawaelewi. Arena tofauti yake na uwanja wa Benjamin Mkapa ni kwamba mpaka ile sakafu ya katikati inaweza ikatumika kwa shughuli za sanaa, baadhi ya michezo, sijui futsal, sijui netball, nini, ile michezo ya ndani ile, basketball inaweza ikatumika. Lakini arena ni miundombinu muhimu kwa kazi za sanaa, na wasanii kwa kweli wanalalamika na wanapata shida. Leo Diamond hapa akiitisha aseme show bure, utawaweka wapi watu? Mpaka kuna wakati hatuwezi. Hizo zenyewe wanazofanya Diamond mtiti kweli kweli, kwa sababu watu wanakanyagana. Hatuna mahali pazuri pa kumweka afanye show. Kwa hiyo Diamond na wengine wengi wasanii wetu mnafanya vizuri na wapongeza sana. Arena inakuwa.